Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 10 tunapoendelea na kitabu cha Pumziko katika Kristo tunachokiangalia katika robo hii ya tatu ya mwaka 2021. Na somo la leo linasema pumziko la Sabato. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na nikiwa na wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante sana mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kutafakari neno lako. Twakuomba kwamba Roho wako Mtakatifu atutakase na kutuongoza katika mjadala wa leo. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Maneno haya yatujenge, yatusaidie kukupenda, kukuchagua na kufurahia kukutumikia. Katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, ni kwa nini ni muhimu kwetu leo kujifunza maana halisi ya Sabato ya kweli?
Nakushukuru mwenyekiti. Leo tunapoangalia somo la 10 katika mwongozo huu unaotuendesha katika pumziko katika Kristo, tunapotafakari juu ya maana halisi ya pumziko la Sabato, ninaongozwa kuangalia mambo yafuatayo yaliyopo katika ukurasa 113, na tukianzia kwenye aya yetu ya kukariri au fungu la kukariri ambalo ni Mambo ya Lawi sura ya 23 mstari wa 3. Mambo ya Lawi 23 mstari wa 3 inayosema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Tumezoea kuyaangalia mambo kadhaa ambayo tunajifunza katika maandiko yanayoielezea hadhi na maana na kusudio la sabato kwa wanadamu. Ninapenda hii aya iliyochaguliwa leo kwa ajili ya juma hili ya Mambo ya Walawi sura ya 23 aya 3, kwa sababu yapo mambo fulani pekee yanaonekana pale. Licha ya kwamba Kutoka 20 aya 8 hadi 11 ambayo ndio moja ya zile amri 10, yani ile amri ya 4, inatamka bayana juu ya pumziko, agizo la Mungu kwamba tuikumbuke, na hivi kama tukavyoona baadaye katika mijadala yetu. Aya hii inazungumzia pia kusanyiko takatifu, sio tu kupumzika na kuacha mambo yetu mengine, lakini siku ya kuwa na kusanyiko takatifu. Yapo mambo kama matatu ambayo katika utangulizi wetu leo yanatajwa kwamba ni hoja ambazo zimeibuka, ambazo zinatuambia kwamba kuna hitaji la kujibu hizi hoja. Hivyo umuhimu wa somo hili kwetu sio tu kuangalia yale ambayo tumekwisha kujifunza tayari, lakini pia kuangalia neno la Mungu linajibuje maswali ambayo yanawezekana kwamba yameibuka baada ya miongo mingi au karne nyingi za kuwa na ukweli huu wa Sabato. Mambo matatu yametajwa, moja likiwa kwamba kumekuwa na dhana ya kubadili kutoka siku ya Jumamosi ambayo tunafahamu ni siku ya saba ya juma kama Sabato kwenda siku ya kwanza ya juma na au Jumapili, na hivyo wapo wanaosema Yesu alibadili hiyo, pengine kwa kusema kwamba alifufuka siku ya kwanza ya juma na mambo mengine yanayopelekana na hayo. Na katika hiyo ya kwanza wanasema pia ya kwamba mitume kama Paulo nao walishiriki katika kupelekea siku ya kwanza ya juma kama siku ya ibada badala ya siku ya saba. La pili ambalo lipo katika hoja hizo ni namna ambapo Sabato au dhana au swala hili la Sabato linafanywa kuwa la kiroho tu, la kiroho tu, yaani kwamba halina uhusiano wa moja kwa moja na uhalisia wa siku katika juma.
Na kwamba wanafikia wengine katika hilo kusema Yesu ndiye pumziko letu. Yaani hakuna hitaji la siku maalumu, Yesu ndiye pumziko letu la Sabato. Haya, hiyo ni ya pili. Lakini ya tatu ambayo imependekezwa kwamba ipo ni hii ya kwamba inafanywa kuwa kama ni kazi ya kutendea, yani ni swala la matendo. Ha? Kwa mfano ya kwamba tunaweza kwenda mbinguni kwa sababu ya kuishika Sabato. Yaani hilo tu kwamba hivyo kwamba ni siku ya saba, kupumzika katika siku ya saba kwa namna fulani inatusaidia kwenda mbinguni kwa nguvu zetu wenyewe. Naam, katika haya mapendekezo ya hoja hizo ambazo zimekuwepo, lipo hitaji ambalo tunakwenda kulijadili leo kutoka kwenye neno la Mungu linalojibu hoja hizi kwa namna iliyo kweli na inayojibu maswali hata kupita maswali yenyewe haya ambayo tunayadokeza hapa. Ni dhahiri, nisome katika paragrafu ile 113, kwa bila shaka kwamba Waadventista wa Sabato tunaelewa kusudi au la kudumu kwa sheria ya Mungu ya maadili, na kwamba ni utii kwa amri mojawapo, yani amri ile ya 4, na kama inavyosomeka sio kutafuta kwenda mbinguni kwa nguvu zetu kuliko ambavyo ingekuwa utii kwa amri ya 5, ya 6, ya kwanza na amri nyingine yoyote. Juma hili tunaangalia katika pumziko hili na namna ambavyo Mungu ametueleza umuhimu wake, yani Sabato kama ilivyo muhimu kwetu. Asante.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, inapofika siku ya Sabato, mwanadamu anakumbushwa nini kuhusu mazingira?
Asante mwenyekiti. Nimefurahi kumsikiza pasta kwanza. Kila siku tunakutana na watu wanahoji juu ya Sabato. Na wengi wanadhani kwamba kweli ni ushika sheria. Nimependa hoja ya mwandishi anaposema wengine wanadhani ukisha kuwa ndani ya Yesu ndio umeshika Sabato. Lakini mwongozo wetu wa juma hili unaiweka Sabato au unaonyesha kwamba Sabato ipo katika amri 10 na ni amri ya 4. Na ndiyo amri pekee ambayo Mungu alianza na neno ikumbuke. Mungu hakusema kumbuka kuheshimu wazazi, kumbuka kutoabudu sanamu, kumbuka kutozini, lakini hii amesema kumbuka.
Sana.
Na kama unaangalia lugha vizuri, ukisema ikumbuke, na maana ni kitu kiliwahi kufanyika. Inazungumzia historia, inaturudisha nyuma kidogo na inatupeleka katika lile juma la uumbaji ambapo tunamuona Mungu akiumba na mwisho wa kuumba anaweka Sabato. Nilipenda Mwanzo 1:26 na 27 inaweza kunisaidia kujibu swali lako mwenyekiti vizuri.
Ndiyo mchungaji.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa katika juma la uumbaji ambao tunapelekewa kukumbuka, tunasababishwa kukumbuka na Sabato, ni kwamba Mungu alipoumba mwanadamu hakumuumba sawasawa na alivyoumba ndege au wanyama au miti. Vingine alitamka vikatokea. Kwa mwanadamu naona vitu kadhaa. Kimoja alifinyanga. Alichukua udongo au mavumbi akayafinyanga, kisha akapulizia pumzi. Lakini kuna cha pili zaidi, alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa vyovyote vile, ikiwa inaashiria sio lazima Mungu awe na pua kama sisi au sisi kama yeye, lakini pamoja na kufanana kokote kunakowezwa katika nyanja zote, labda inaleta sensi au uelewa unaoelekeza zaidi katika ibada, kwamba mwanadamu ana uhuru wa kuchagua na ana fursa ya kuweza kumwabudu Mungu tofauti na ndege au wanyama wengine. Nilifikiri kwamba nitaazima maneno katika hili ukurasa wa 121.
Ndio.
Ibara ile ya tatu, mwandishi anaandika, inamaanisha nini kusema kwamba wanadamu waliumbwa kwa sura ya Mungu? Bila shaka inamaanisha zaidi ya kufanana kimwili tu. Wanyama na wanadamu wote huzaliana. Unajua kuna watu husoma Mhubiri kwamba ukimwangalia mnyama na binadamu wote wanapatwa na jambo moja. Wote wakifa wanarudi mavumbini. Na kwa hiyo watu wengine wanaona tu mnyama na binadamu wanafanana katika swala la kifo bila shaka, lakini kwa namna walivyoumbwa ni tofauti. Sura ya Mungu inahusiana na ujumla wetu kimwili, kiakili, kihisia na kiroho. Tumepewa dhamiri, mantiki, akili ya kutambua na kuchagua ili kufanya maamuzi kimaadili. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni tofauti kubwa sana kati ya wanyama na binadamu. Lakini zaidi ya yote imeandikwa katika chembe zetu za urithi au katika vinasaba vyetu kwa kina sana kuwa sisi ni viumbe tunaoabudu. Najua kuna lugha hutumika kwamba ndege wanawahi kumwabudu Mungu kabla binadamu hajaamka. Ni kweli wanatoa sifa, lakini hawana ile uelewa wa uabudu.
Mantiki na yeah.
Hawana mantiki, hawawezi kuabudu, lakini wanapoimba vile inamtukuza Mungu aliyewaumba. Wanavyoonekana inaleta sifa, inatangaza juu ya Mungu aliyeumba. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa mfano wake.
Hai.
Alafu mwishoni mwandishi anasema Sabato inajaza huo utupu unaouma katika mioyo yetu ili kuunganika tena na muumbaji wetu. Sabato sio hitaji fulani la kisheria au taasisi ya Kiyahudi pekee, ni maadhimisho ya uzima ambao Kristo ametupatia. Tumeumbwa kuabudu, na Sabato tunapoikumbuka inatupatia fursa ya kuabudu. Na sisi binadamu hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Lakini mwenyekiti, nadhani ukisoma pia Mwanzo 9 mstari wa 6 inakuja karibu na swali uliloniuliza juu ya mazingira.
Ndio.
9 fungu la 6 anasema hivi: atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Mwanzo 9 fungu la 6 inakazia kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Nadhani some Mwanzo 2 mstari wa 15 na 19. Itanisaidia vizuri. 15 anasema Bwana Mungu akamtoa mtu huyo, huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 19 inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina aliloliita Adam likawa ndilo jina lake. Mambo mawili tena. Moja, Adam anapoumbwa pamoja na Hawa wanapewa jukumu la kuvitiisha na kuvitawala viumbe vyote. Utaona kwanza amepewa nafasi ya kuwaita majina. Akawapa majina vizuri kadri alivyoongozwa, kisha baadaye anaambiwa wapate kuvitiisha na kuvitawala. Kwa maana nyingine amepewa kuvitiisha na kuvitawala chini ya Mungu. Mwanadamu anao wajibu juu ya viumbe, anao wajibu juu ya viumbe hai na mazingira yake. Wazo la kulima na kutunza bustani linazungumza juu ya mazingira.
Ndio.
Na somo hili limenipeleka zaidi katika bustani ya Edeni. Napenda maelezo ya Biblia juu ya Edeni. Ilikuwa inapendeza. Kulikuwa na ndege wazuri. Kulikuwa na wanyama wazuri.
Kulikuwa na miti ya vyakula aina aina, kulikuwa na mito. Kwa hiyo utaona Mungu anashughulika na uzuri. Tangu awali nyumbani kwetu ni mahali pazuri.
Amina.
Sishangai sana kwamba watu wanaona raha kwenda kupumzika mahala panapovutia zaidi. Na hivi ndivyo Mungu alivyokusudia iwe. Kwetu sisi tunapotunza mazingira, tunafanya ule ulio wajibu wetu ambao Mungu alitegemea tuufanye. Kwa Mungu, Sabato inatukumbusha juu ya uhusiano wetu na Mungu, lakini inatukumbusha juu ya uhusiano wetu na mazingira ambayo Mungu aliyeweka chini yetu.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Sabato inatuambia nini kuhusu ukombozi?
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana na maelezo ambayo mchungaji Mika ametuongoza kuyaona, na ninaona mnyororo huu kwa namna nyingine pia katika somo letu la leo. Nikafikiri wakati alipokuwa anazungumzia mazingira, ukiona mtu muumini kabisa anayemcha Mungu kabisa, anayeamini maandiko, halafu anatembea barabarani, halafu anatupa takataka ovyo, haipendezi.
Basi
Huhitaji mamlaka ya serikali kuja kukuambia kwamba mazingira yako yatunze au upate faini ya 50,000 kwa sababu umetupa karatasi au
sio kutupa tu pasta, hata dawa wanachimba.
ya katika mazingira ambayo hayastahili kabisa kabisa, yani haipendezi, chimba dawa.
Kuchimba dawa.
Nadhani hilo ni jambo la msingi kwa waumini ambalo tumepewa wajibu wa kufanya, wa kujua kwamba tulikabidhiwa. Sasa unapokuja kwenye ukombozi, unaona jinsi ambavyo Sabato haikukomea tu kutukumbusha kwamba tuliumbwa na nani. Haikomei tu kutuambia mamlaka tuliyopewa, lakini inatambua hii ishara inakuja kwetu kama namna ambayo Mungu anaitumia kutuambia, ninajua kwamba dhambi imewaweka katika utumwa na dhambi haikuwa kusudi la Mungu, lakini licha ya kwamba tumeileta sisi, Bwana ameiweka Sabato kuwa ishara nzuri mno ambayo kwayo tunaadhimisha uhuru. Tunapewa namna ya kukumbuka wokovu tuliopatiwa. Naomba niende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Ndio.
Nadhani ni jambo zuri kusoma pamoja na mpenzi mtazamaji aya chache tu hizi katika sura ya 5 ya Kumbukumbu la Torati 12 hadi 15, mafungu hayo matatu. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 12 inasema, ishike siku ya Sabato uitakase. Kule kwenye Kutoka 20 aya ya 8 inasema ikumbuke.
Ikumbuke.
Hapa anasema ishike uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. 15, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya wapi? Ya Misri. Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Pamoja na yote ambayo anafanya kama ile wanasheria wanasema preamble, utangulizi wa ile kanuni kuu, anamalizia kwa nini hapa sasa analisema tena kwa Israeli kwamba sio tu kwa sababu ya kukukumbusha, lakini kwa sababu inabidi utambue kwamba nilikutoa ili uwe huru. Hivyo ni siku ambayo kwayo ninatarajia kwamba utakumbuka kile nilichofanya kupitia kwa mkono wa Musa, Kupitia kwa zile ishara nilizozifanya ili kukutoa katika utumwa wa Misri. Ninapenda hili ya kwamba somo letu alikomei kwa wana wa Israeli wa kale. Maana yake inakuja kwetu sasa, na ukiangalia kwenye aya kadhaa, unajua dhambi ni utumwa. Kaini katika sura ya 4 ya Mwanzo alionywa ya kwamba unajua, achana na hilo kongwa, inakuotea wapi? Mlangoni, sharti uishinde. Katika Mwanzo 4 aya ya 7. Mungu alikusudia tangu mwanzo ya kwamba dhambi isiweke watu katika utumwa. Na hivyo ikiwa leo tunazungumzia utumwa, yapasa tukumbuke ya kwamba hatukomei katika swala la utumwa ulio wa kimwili katika mazingira ya kijamii tu kutoka katika utawala wa mtu fulani, lakini ni swala la kiroho pia, kutoka katika hali ya dhambi na kuingia katika uhuru ambao Bwana amekusudia uwepo. Katika Waebrania sura ya 12 anasema tunapaswa kuitupilia mbali dhambi ituzingayo upesi. Hiyo ni Waebrania 12 aya ya kwanza. Na unajua Petro wa pili 2:19 inasema anatuokoa kutoka katika uharibifu, na tunaweza kuwa kwa namna fulani hatujui, lakini tumekuwa watumwa wa uharibifu. Nimalizie kusema hivi ya kwamba ikiwa basi Sabato ni ishara ya kuadhimisha uhuru, tunafundishwa. Unajua Mtume Paulo alizungumzia hili kwa undani sana. Katika Warumi 6 anazungumzia juu ya swala zima la kufa na kufufuka kwa Kristo. Na hivyo mtu anapoingia katika, sijui tuite kaida ya ubatizo, anapoingia katika huduma hiyo takatifu, anakumbuka jinsi ambavyo Kristo alikuja akaweka maisha yake chini ili mtu awekwe huru kutoka katika dhambi, atoke katika utu wa kale na kuingia katika upya wa maisha. Na kwa maneno hayo, kanuni hii inavyoonekana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 inatupatia mwelekeo wa pumziko linaloonekana katika uhuru kutoka katika dhambi. Na uhuru huo umekusudiwa kuwa uzoefu binafsi, sio tu wa jumuiya ya kanisa zima, jumuiya ya Israeli, lakini mtu mmoja mmoja umekusudiwa na Kristo uwe huru.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, agizo la Bwana kuhusu ushikaji wa Sabato linatufundisha nini kuhusu uhusiano wetu sisi tunaoishika Sabato na wale wengine wasioamini kama sisi?
Asante mwenyekiti. Katika Biblia kwenye Kutoka 23 mstari wa 12 anazungumza kwamba Sabato haitakuwa tu ya manufaa kwa wale walio labda wa agano au wacha Mungu, bali pia inataja na wageni walio ndani ya malango yako. Na ina maana kama nilifikiri juu ya wageni hapa, bila shaka wale ambao hawakuwa Wayahudi, ambao hawakuwa waumini, maana Wayahudi walikuwa katika sehemu hiyo ya agano. Bila shaka wageni walikuwa wale ambao hawakuwa Wayahudi, labda watumwa na watu wengine wa jinsi hiyo. Inawataja pale Kutoka 23:12. Kwa ruhusa ya mwenyekiti nitasoma tena.
Ndiyo mchungaji.
Siku sita utafanya kazi yako na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika, kisha mwana wa mjakazi wako na mgeni wapate kuburudika. Amezungumza kwamba Sabato inakuwa ni nzuri hata kwa punda. Punda anayebeba mizigo siku hiyo habebi, labda kama atakuwa anavuta ule mkokoteni wa kupeleka watu kanisani. Lakini na ng'ombe pia watapumzika. Alafu anasema na mwana wa mjakazi na mgeni aliye ndani ya malango yako. Sasa utaona kwamba najaribu kuwaona hawa wageni kama wale ambao hawakuwa sehemu ya agano, Yaani ambao hawajashiriki ahadi za agano walizopewa Israeli.
Wananufaikaje? Moja, na wao wanapumzika. Ikifika Sabato wanapumzika. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo ni pana, Sabato inatukumbusha kwamba sisi tuliumbwa. Na kama inasema tuliumbwa, then inatuambia sio sisi tu tulioumbwa, bali pia na hawa wageni ambao huenda si Wayahudi au ni Wayahudi lakini hawajashiriki agano. Najaribu kufikiri zaidi kwamba si Wayahudi lakini nao waliumbwa. Kwa lugha rahisi, Sabato inaposema tunamkumbuka kama muumbaji, sio muumbaji wetu tu sisi, ni wetu pamoja na wale wengine. Na kwa hiyo Sabato inaleta burudiko kwao. Kwa maana nyingine ni kwamba tutawatazama kwa macho tofauti. Hapa lazima tukiri vitu vichache. Ni kweli tunaishi katika jamii, lakini unaweza kukuta wakati mwingine tuko madaraja tofauti tofauti. Kuna madaraja fulani tu, kuna wengine labda ni viongozi wakubwa wakubwa na manufaa yao fulani fulani hapa duniani. Kuna wengine labda sio viongozi, labda uwezo wao kiuchumi nao kwa tofauti tofauti, na si hiyo tu, lakini labda hata tofauti za kielimu ziko tu, hata tukikataa zinakuwa zipo tu. Ukitazama watu utaona hizo tofauti. Lakini Sabato inatuambia mwisho wa yote kwamba sisi hatutofautiani. Sisi tuliumbwa. Hilo ndio la kwanza. Sabato inatupa fursa ya wao wale wageni kujijua kwamba hii hadhi ya kijamii, ni ya muda.
Yes.
Sisi wote ni watoto tulioumbwa na Mungu, na ndio tunasema tunakumbuka uumbaji. Hatukumbuki tu kwamba Mungu aliumba, tunakumbuka kwamba huyu naye aliumbwa.
Yeah.
Na kwa mimi na yeye tuko hivyo. Lakini pastor umetuwekea kitu kwamba tunakumbuka ukombozi pia, kwamba sisi wote tumekombolewa na Mungu. Na ndio maana napenda meza ya Bwana. Napenda kweli ile meza ya Bwana, hasa kale kasehemu ka kutawadhana miguu. Manase pale, hata kama Manase angekuwa waziri wa nani, tunatawadhana tu. Ili wazo linatuambia hizi hadhi za kijamii tulizo nazo sasa, na hata watu wengine ambao hawajajulikana, ukweli ni kwamba wote ni watoto wa Mungu na Mungu anataka wote waokolewe. Na Sabato inatoa fursa ya kuambia sisi wote ni watoto wa Mungu. Kama hujaanza kutumia manufaa haya, fanya haraka.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyoendelea na somo la 10, pumziko la Sabato. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tumejifunza maana halisi ya Sabato, tumejifunza jinsi Sabato inavyotuletea ukombozi, inavyotufundisha kuhusu mazingira, lakini jukumu tulilonalo katika kuhusiana na wengine ambao hawaiadhimishi Sabato kama sisi. Basi tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii leo tukiwa katika somo la 10, pumziko la Sabato. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaporejea mchungaji Tuvako atatufafanulia tunawezaje kuhusianisha agizo la Bwana kwenye Isaya 58:13-14 na kile alichokifanya Bwana Yesu kwenye Yohana 5 mstari wa 7 hadi wa 16 kwa yule mtu aliyekuwa amepoza.
Nakushukuru mwenyekiti, ninafikiria yafuatayo unapoliuliza swali hilo. Kwa mwongozo wetu ukurasa namba 117, Ambapo tunakumbushwa juu ya makatazo ambayo yalikuwa yamewekwa na Wayahudi ambao walikuwa wanafikiri wanaweza kuiboresha amri ya 4 na kufanya hili pumziko labda kwa mtazamo wao liwe bora zaidi. Lakini maboresho ya kibinadamu yana athari ambazo zinaweza zikawa hasi badala ya kuwa na kile ambacho Bwana alikusudia. Katika ulimwengu huu wa Agano Jipya wanaonekana viongozi wa kidini wakilifanya hili. Lakini naomba kwa ajili ya swali ulilouliza niende kwanza kwenye Isaya 58, niangalie na mpenzi mtazamaji pia kwenye aya zile 13 na 14, Isaya 58, na tuone Bwana anasema nini juu ya swala zima la agizo alilotupatia.
Naam.
Aya 13. Oh, napenda jinsi mama yangu alivyopiga mistari hapa. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Unapoangalia sura ya Isaya 58, unapoangalia jinsi ambavyo Bwana ameeleza kwa jinsi ya kushangaza anavyosisitiza ulinzi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, nyumba ya Yakobo dhambi yao. Na unaona jinsi anavyokuja hatimaye mwisho wa sura hii akisisitiza juu ya kujihadhari dhidi ya kuweka mguu katika Sabato takatifu. Nilisoma mahali pengine katika ufafanuzi wa aya hii inapoeleza ya kwamba kuweka mguu kuliashiria pia kuonesha umiliki. Umiliki kwa maana kama ambavyo uzao wa Ibrahim uliambiwa kila mahali atakapoweka mguu wake Bwana atampatia nchi hiyo. Umiliki huu kwa maana hiyo basi, unapoangalia kwenye sura hii ya 58 aya 13, unaposema ukiugeuza mguu wako usihalifu Sabato, unaona kabisa siku takatifu ya Bwana. Kwa maana hii mmiliki wa hiyo ni Bwana. Ikiwa ndiye mmiliki, ndiye anayesimama kama mwenye haki ya kutoa maelekezo ya kwamba iadhimishweje hiyo saa, hizo saa, hiyo siku ipelekweje katika maisha ya wanadamu ambao wanaiadhimisha. Na hivyo kwa mazingira hayo ninarudi katika ukurasa 117 na ninaona mambo yafuatayo. Mwandishi anadokeza jinsi ambavyo baadhi ya makatazo kwa kweli ni kama yanachekesha kidogo, anaposema kwamba walikuwa hata wanakataza dhidi ya kufunga na kufungua kitu chochote, kutenganisha nyuzi mbili nyuzi, kuzima moto, kusafirisha kitu kati ya eneo binafsi na hadi kwenda kwenye eneo la umma, vitu kama hivyo. Lakini kuna nyingine nilisoma mahali pengine ambapo inasema bayana kwamba moja ya makatazo ilikuwa kwamba mwanamke, Madam Mercy, usingeruhusiwa kujitazama kwenye kioo siku ya Sabato.
Oh, okay.
Oh.
Yeah. Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu yao ilikuwa hii kwamba ukijitazama kwenye kioo halafu ukaona kuna mvi, nywele mmoja mvi umeota, halafu ukaung'oa,
Nitataka kung'oa.
Kazi.
umetenda dhambi ya kufanya kazi ya kuondoa huo nywele siku ya Sabato.
I see.
Upo. Sasa katika mazingira hayo makatazo yanahesabiwa katika ukurasa ule wa 123, anatamka idadi ya yale mambo ambayo ilikuwa ni sheria. Niende kwenye ile ibara au niseme paragrafu ya pili, anaposema makuhani walikuwa na sheria 39 tofauti zinazotawala kazi zinazokubalika katika siku ya Sabato. Na haya Kulingana na hiki kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, yani The Desire of Ages, ukurasa 204, anasema haya matakwa yasiyo na maana na vizuizi visivyo na sababu vilikuwa mzigo usiovumilika. Sasa unapoangalia jinsi ambavyo agizo la Bwana katika Isaya 58 lilikusudiwa liwe siku ambayo utaita siku ya furaha, ilibadilishwa kuwa siku ya huzuni na yale makatazo ambavyo yalikuja. Unapokuja sasa kwenye maana swali letu linalenga kuona jinsi hili linavyohusiana na Yohana sura ya 5.
Ndio.
Tunamjua huyu rafiki ambaye alikuwa amepoza na amekaa pale kando ya kisima cha Bethesda na kwa miaka mingi 38, na anasubiri, anasemwa pale katika ukurasa 123 pia anasubiri mtu amsaidie kuingia kwenye kisima.
38.
Na kuna wakati tulikuwa tunajadili hili kwamba hivi kweli maji yalitibuka? Hivi kweli malaika alishuka? Ni kweli kwamba kuna mjadala juu ya imani iliyokuwepo, lakini unajiuliza waliowahi walipotumbukia pale wakapona, labda basi hawakuwa wamepooza kama huyu ambaye alishindwa kwenda, na hivyo kwa namna fulani labda walikuwa na imani tu kwamba wanaumwa na wakiingia pale wanapona. Siendi kwenye hilo sana, maana maandiko hayaliongelei kwa undani. Naenda kwenye huyu rafiki hapa ambaye alikuwa na kupooza miaka 38 amekaa pale. Bwana Yesu anapomfikia, kulingana na Yohana sura ya 5, anafanya kile ambacho hasa ndilo hitaji lake. Anapomtendea kile ambacho ni hitaji siku ya Sabato, anafanya nini? Anafanya maneno yake mwenyewe. Anafanya yanayompendeza tu. Ukirudi Isaya 58 anapozungumzia aya ile ya 13, anaposema ni siku ya utakatifu ya furaha, si ndio?
Ndio.
Anampa furaha huyu mtu kwa kumponya yule aliyepooza. Anampatia furaha na anampatia yale ambayo sio yake mwenyewe, ni upendo wa Mungu kwa watu. Na hakomei hapo, hampatii tu maneno yake, anampatia maneno ya Baba yake, anampatia maneno ya kumsamehe dhambi, anampatia tumaini la maisha. Anafanya kile ambacho kinabadilisha yale makatazo yasiyofaa na kumpatia amani na pumziko. Anaondoa wahaka na kumpatia pumziko zuri katika Bwana. Na ninasoma hii ibara kwa ufupi tu pale ya 123 anaposema, fikiria swala la huyu mtu mwenye kupooza katika birika la Bethesda lililoko Yerusalemu, ndani ya mlango wa kondoo. Bethesda humaanisha nyumba ya rehema, nyumba ya neema. Na dhahiri kabisa Yesu alikuwa njiani kuelekea katika ibada ya Sabato anapomuona huyu mtu ambaye alikuwa katika hali ya kutisha kwa miaka 38. Na anaposimulia maneno haya, Ellen White anasema Yesu alikuwa akitembea, alikuwa akiwa anatembea peke yake, akiwa katika tafakari dhahiri na maombi, alipoona jambo moja la unyonge mkuu, na hivyo akaja kumsaidia aliyekuwa mhitaji. Kwa ufupi, sehemu hii inatufundisha ya kwamba sura ya 58 inatuelekeza katika namna ambavyo Mungu anatupatia furaha siku ya Sabato. Amekusudia iwe siku ambayo sio mtego. Ni siku ya burudani katika yeye, siku ya mahusiano na yeye, siku ambayo sio ya mambo yetu wenyewe.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, Sabato kama ishara ya watu wa Mungu inatupatiaje pumziko tunaomwamini Mungu na kuishika?
Asante mwenyekiti. Siku ya kuwatumikia wengine, penda pasta alivyoiweka. Mungu anafanya kazi muda wote.
Amen.
Maana kama siku ya Sabato Mungu naye angesema simu zote zimezimwa na hata wale wasingeenda kuabudu.
Yeah.
Nadhani walisahau hata kwamba kuabudu nako ni kazi. Na Yesu aliwahi kuambia mahala fulani, hata mifugo yenu mnaifungulia inaenda kula, alafu chakula mnakula.
Yeah.
Ziko kazi zinazofanywa.
Na leo hapa somo letu limetukumbusha kuwatumikia wengine, na Yesu alifanya hiyo. Ni siku ya kuenda kutembelea wagonjwa na kuwafariji. Ni siku ya kuongeza furaha kwa wengine. Nilikuwa nimejisikia kuna mimi kuweka mkazo kwa wazo hilo la pasta.
Ndio mchungaji.
Sasa kwa swali lako nisome Kutoka 31 aya ile ya 13, 16 na 17. 13 anasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Fungu la 16, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Fungu la 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba na kupumzika. Kwanza niseme kwa wale ambao huwa wanahoji kwamba ni sabato gani inazungumzwa hapa, fungu la 17 linamsaidia kujua, maana asingekuwa na haja ya kuweka mkazo kwamba kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi akastarehe siku ya saba. Maana wako wanaochukulia kwamba ni zile sabato sikukuu za Wayahudi ndizo ambazo Mungu anasema zitakuwa ishara, lakini hapa anaweka mkazo wa ishara. Ishara ni kitu kinachotusaidia kupata mwelekeo. Kama unaenda mahala, basi ishara inakuongoza kwamba uende vile. Zamani tulizoea labda kambi za vijana huwa wanaweka alama alama unapoenda ishara. Naelezwa kwenye mwongozo wetu kwamba wakati wa vita kuu Uingereza waligundua kwamba walikuwa wanaelekea kuvamiwa na Ujerumani. Na moja ya njia walizodhani za kufanya yule awe na wakati mgumu ilikuwa ni kuondoa ishara zote walizoweza.
Yeah.
Na zile zilizokuwa kwenye majengo, kwa sababu hawezi kuyaondoa majengo, wakazifunika kwa namna fulani. Ishara ni muhimu sana na zinatupatia mwongozo. Na siku hizi tuko kwenye zama za kisasa zaidi, ma GPS haya. Unaandika tu anwani unakoenda, basi satellite inasaidia kuelekeza mpaka pale. Na hivi vitu vingine vinajua vizuri sana namna ya hata ukipotea kana kusaidia tena kutafuta upya. Ni za muhimu sana. Ni jambo linalofurahisha kwamba Mungu ameamua kutumia neno hili ishara na kuisema Sabato ni ishara. Kwa maana nyingine, kadri tunavyoitazama hatuwezi kupotea. Hatuwezi kupoteza mwelekeo wetu. Tutaenda katika mwelekeo sahihi. Kuna fungu kwenye Biblia katika Isaya nafikiri 30 mstari wa 21, kama rekodi ya kumbukumbu yangu iko sawa, linasema na sauti na sikio lako litasikia.
Nasikia.
Sauti kutoka sauti ikisema njia ni hii ifuateni.
Njia tena.
Kama unataka kwenda kulia, unataka kwenda kushoto. Sabato inasimama ikituambia kama tukiifuata itakuwa inatuongoza. Na anasema ni ishara ya kutuongoza milele. Nimejaribu kuangalia ishara hapa inafanya nini. Mambo matatu yamejitokeza hapa. Limekazwa lile jambo la kutakaswa. Kwamba mimi ndimi ni watakasaye, na nadhani ni lile wazo tulilosema nyuma pale kwamba Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri, kabla ya kutoka walipaka damu kwenye miimo ya milango. Haikuwa damu tu ya kawaida, ilikuwa ni damu iliyokusudiwa kuonyesha kwamba kutakuwa na kumwagika damu ya mwana kondoo. Na Yohana hakukosea katika Yohana 1 mstari wa 29 aliposema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Chukua dhambi ya ulimwengu.
Kwa hiyo utaona ile damu ilikuwa, ingawa kwa pale waliona tu imepakwa tu, na malaika aliyekuja kuwa wazaliwa kwanza akapita bila kugusa, lakini ilikuwa ikilenga katika damu ya mwana kondoo ambayo Baada ya kuwa imemwagika kule Kalvari, damu ya Yesu itafanya tupite kwenye hukumu ya Mungu, kwa sababu tutatakaswa kwa ile damu, dhambi zetu zitaondolewa. Kila anayeungama dhambi zake ambazo kutokana na kuzitenda angekufa, lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu ataachiliwa, atasamehewa. Na kwa hiyo utaona kwamba inafanya sehemu ile ya utakaso. Lakini vitu vitatu vimetajwa na ningependa nisome ukurasa wa 118.
Ndio.
Anasema ijapokuwa haya maneno yalisemwa mahususi kwa Israeli ya kale, sisi ambao tu wa Kristo tumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Na Sabato leo inabakia ishara kati ya Mungu na watu wake. Kutoka 31 inaonyesha kwamba Sabato ni ishara ya agano la kudumu au la milele. Ishara hii hutusaidia kumjua muumbaji wetu, alafu mwokozi wetu na mtakasaji wetu. Kumjua, na ndiyo maana anasema hatutapotea. Wale wanaodhani Sabato si ya muhimu, basi wangetazama hili, kwa sababu tunapoiadhimisha tunamjua kwamba Mungu tunayemwabudu ni yule aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji.
Na nchi.
Mungu tunayemwabudu ndiye aliyetukomboa kwa damu yake katika msalaba wa Kalvari.
Yeah.
Mungu tunayemwabudu ndiye ambaye kwa damu yake tumetakaswa. Kwa hiyo unaona anasema kwa kuiadhimisha Sabato tutamjua kwamba ni hivyo. Lakini si hivyo tu, inatukumbusha mianzo yetu. Tunatoka wapi? Kama dunia ingetunza Sabato isingekuwa na nadharia za ajabu ajabu sana za watu mabadiliko, sijui kutoka kwenye sokwe, sijui kwenye nini. Ni kwa sababu tu hawatunzi Sabato. Kwa hiyo watu wako kama wanabahatisha kwamba hatujui tunakotoka, tutaendelea kuchunguza. Wakati mwingine wanachunguza mafuvu ya vichwa yasiyo na sababu na kukosea, alafu wanasema tutaelewa tu baadaye, mpaka mwisho utafika kabla hawajaelewa. Lakini kimsingi kama tukitunza Sabato tutajua, anasema tutajua mianzo yetu, tutajua ukombozi wetu, tutajua hatima yetu, tutajua wajibu wetu tulio nao kwa maskini na waliotengwa.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, katika ujumla wa hizi siku 7 za juma, inatupasa tuiadhimisheje Sabato?
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana katika kuiona hii ishara ikitujia, na mchungaji ametuongoza vizuri kuliona hili. Naomba niunge mnyororo huu kwa swali, kwa kujibu swali hilo, hususan kutoka katika ukurasa ule wa 119, na tutaona nukuu chache ambazo naamini zitatujalia kuona namna inavyotupasa kuiadhimisha. Ingawa ni kikanuni zaidi, inaweza isiingie katika undani wa vitu kimoja kimoja, lakini ninapenda zile kanuni kama zilivyo. Na nikianza kwenye ile ibara ya kwanza pale katika ukurasa 119, katika juma zima tunapaswa kuikumbuka Sabato na kuendelea kufanya maandalizi ya kuitunza kulingana na amri juma zima. Kumbe kuna hii ni swala la uadhimishaji wa Sabato ambayo haisubiri siku ya sita jioni jua linapotua. Ni swala la kuanzia siku ya kwanza ya juma, na hilo linaendelea kwa namna hiyo. Hatupaswi tu kuishika Sabato kama jambo la kisheria. Hiyo imenukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 6, ukurasa ule wa 353. Lakini pia mbingu yote inatunza Sabato, lakini si kwa namna ya ulegevu na uvivu. Anasema katika siku hii kila nguvu ya nafsi inapaswa kuamka, kwa kuwa je, hatuendi kukutana na Mungu na Kristo Mwokozi wetu? Kumbuka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 tuliyoisoma ilisema ni siku ya kusanyiko takatifu, na mambo ya Lawi pia, sio? Lakini ninachokizungumzia hapa ambacho kinaonekana bayana ni kwamba kwa kweli basi sio siku ya uvivu na ulegevu, lakini ni siku ambapo tuna, kama ni kutumia nguvu tulizonazo, Uchangamfu na afya tulizo nazo ni kwa ajili ya mahusiano yetu na Mungu, kwa ajili ya kuwaleta wengine waone uzuri wa Mungu, kujali wenye shida, kupeleka huo upendo ambao Mungu ametuwekezea kwa wengine pia. Na analisema hapa pia ya kwamba mahitaji ya Mungu ni makubwa zaidi ya Sabato kuliko siku nyingine. Watu wake wanaacha kazi zao za kawaida na kutumia muda katika kutafakari na kuabudu. Na hivyo anasema vizuri katika ukurasa huu kwamba wanatumia muda kumwomba baraka, wanatumia muda kumwangalia yeye kwa namna pekee, wanatumia muda huo kumsihi kwa ajili ya baraka zake kwa ajili yao. Na Mungu anasubiri katika Sabato kujibu maombi, sio kwamba mpaka ipite.
Okay.
Hasubiri iishe. Yaani kama alivyosema kwenye Yohana sura ya 5, Bwana Yesu anaposema Baba anatenda kazi na mimi nitazitenda. Vivyo hivyo Mungu anasema hasubiri Sabato ipite kabla hajajibu maombi. Ni kwamba anayajibu, yupo kazini, anapokea simu anapokea ujumbe, anapokea maombi, anapokea mioyo, anafanya kazi ya kuokoa watu wake. Naam, Sabato haikukusudiwa kuwa kipindi cha kukaa bila kujishughulisha, lakini Sabato imekusudiwa kuwa siku ambayo Kristo anaonekana maishani mwetu. Niende kudokeza tu kwa ajili ya mpenzi mtazamaji pia na msikilizaji. Tunaishi katika kipindi ambapo tuna namna nyingi za kupata undani wa yale ambayo tungependa kuyapata, ila wakati mwingine ni kwamba hatujui kwamba yako wapi. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alipenda kusema hii sana kwamba elimu sio kukariri yale uliyofundishwa darasani, lakini elimu ni kujua wapi pa kuyapata yale ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya kutengeneza na kuboresha maisha yako. Sasa moja wapo ya mambo ambayo nijifunza ni kwamba kuna mwandishi mmoja anaitwa May Ellen Colon. Ameandika makala ndefu ndefu na inaweza ikapatikana lau kwa Kiingereza, inaitwa Guiding Principles for Sabbath Observance, yani kanuni zinazokuwa mwongozo kwa ajili ya ushikaji au utunzaji wa siku ya Sabato.
Sabato.
Ameweka kwa undani pointi zaidi ya 15 zinazotupatia mwelekeo kutoka kwenye aya za Biblia, namna ya kuiadhimisha au kanuni zinazotusaidia kujua namna ya kuishika Sabato. Unajua, wengi wamekuwa na maswali ambayo wanatamani tungetoa, au kanisa labda uongozi wa kanisa ungetoa kauli kama zilivyotolewa kwa wana wa Israeli wakati wa Yesu. Usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Kanuni zinakusaidia kujua ni nini cha kufanya. Kwa mfano, katika zile 15, moja wapo anayesema ni hii kwamba Sabato, hiyo ni moja. Sabato inashikwa tangu siku ya kwanza ya juma. Sio siku, sio saa 24 tu. Ni kwamba unaishi ukiangalia mbele, ile miadi yangu na muumba wangu itakuwaje mizuri. Utaandaa kama ni nguo, utaandaa kama ni chakula, utaweka pamoja sawa sawa. Fika siku kabla unakiweka vizuri, utaandaa mazingira, utaandaa mambo ya kusoma, utaandaa vitu vingi ili kuwe na wakati mzuri ule ambao umekusudia. La pili anasema lingine ni kwamba ni wakati ambao kwa kweli siku ikifika ni siku ambayo unaweka mawazo katika uhusiano wako na muumba wako. Kwa namna gani? Soma neno lake, tulia, acha wahaka, tulia tu, yani fanya hivi. Yeye aliacha kufanya kazi zake, na wewe ziache, haziishagi.
Ni kweli.
Kwa maneno rahisi ni kwamba huwezi kusema ninazimaliza ili Sabato ikiingia nimemaliza. Kuna mahali ambapo itabidi useme hapa hapana, saa ikifika ninatulia. Nyingine ni hiyo kwamba ni siku ambayo unaangalia wahitaji, kama Yohana sura ya 5 ilivyosema juu ya Bwana Yesu alivyofanya. Namna ya pekee, tuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuyataja yote kwa sasa, lakini akiangalia mtu katika hiyo Guiding Principles for Sabbath Observance, kanuni zinazokuwa mwongozo kwa ajili ya kushika Sabato, anaweza kugundua mengi ambayo ni nukuu kabisa za maandiko zinazotupa mwelekeo wa namna gani tufanye.
Sio muda wa kuvutana na mambo ambayo yamekuwa yakisumbua juma zima. Ni muda wa kutulia na kujenga mahusiano mtu na Mungu.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la 10, Pumziko la Sabato. Leo wachungaji wamekuchambulia Sabato kwa kina, kile tunachopaswa kukifanya, namna tunavyopaswa kukifanya na ni jinsi gani ambavyo inaweza ikageuka kuwa baraka kwetu. Basi dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:15 jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, muumba wetu, mwokozi wetu, wewe ambaye ni mpaji wa vyote vilivyo vyema, uhimidiwe na utukuzwe kwa sababu ya ishara ambayo umeiweka katika pumziko la Sabato. Tunakushukuru kwa sababu katika somo la leo umetukumbusha jinsi ambavyo sio tu ulituumba ukatukomboa, lakini pia umekusudia kutubariki katika kuiadhimisha hii siku ambayo umeiweka, ambayo imekuwa ishara milele. Na hivyo kwa namna ya pekee mbariki mpenzi mtazamaji na mpatie fursa ya kupokea baraka ulizozikusudia anapoamua kukutii, anapoamua kukufuata katika maagizo yako, na kwa namna ya pekee anapoamua kupumzika pamoja nawe. Asante kwa kutusikia katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Barikiwa, asante sana.
Asante Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Manase Rusaka akituchanganyia picha Jacob Mang'ombe, mafundi mitambo yetu Alpha Mapunda na Elia Hakim Makasa, na msimamizi wa matangazo haya Mtambo Mngereza. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.